Wazi, na adhabu itakuwa kwako ni mara mbili, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi sana. Ona, hizi ni sharia ambazo wapewa wake za Mtume, ikiwa ni sharia za stahiki kushikwa na wanawake wote wa duniani, kwa sababu wake za Mtume ni ummahatul mu'minin, ni mama wa waumini wote. Tayib, kisha Mwenyezi Mungu kasema hayo ni katika maovu. Mkisimama kufanya uovu, adhabu yenu itakuwa ni mara mbili. Je, wakisimama kufanya wema? Asema Mwenyezi Mungu, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuli, na yoyote atakayekuwa mnyenyekevu katika nyinyi, unyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni unyenyekevu wa kuifuata sharia ya Mungu ilokuja kutoka, yani alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa kuwa kunyenyekewa Mungu na mtume kuwa sawa kiibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam hufuatwa. Unyenyekevu ulokusudiwa ni lile alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni sharia kuwapa hawa wake zake, basi walopewa sharia wawe wanyenyekevu kwa lile ambalo amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa Mungu akasema mwenye kuwa mnyenyekevu katika nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wata'mal salihan, kisha akafanya amali mzuri, yani mwanamke akasimama akafanya amali mzuri, nutiha ajraha marratain, pia tutanlipa malipo yake mara mbili. Angalia mwanamke ukiwa ni mke wa Mtume, kwa mujibu wa aya hizi, alosimama kufanya maovu, Qur'ani tukufu inasema adhabu yake ni mara mbili, na kinyume chake alosimama kufanya wema, malipo yake thawabu ni mara mbili. Tena hapa kukazidi kitu kimoja, wa a'tadna laha rizqan karima, na tutamwandalia mwanamke huo riziki zilizo karimu, riziki zilizo mzuri kabisa. Kwa hivyo ina maana mwanamke yoyote hivi sasa akiwa mtiifu wa Mungu na akawa mtiifu kunyenyekea sharia alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atapata thawabu na kuandaliwa riziki ambazo ni mzuri sana. Juu ya kuwa kwa wake za Mtume itakuwa ni ziada, lakini tukizisoma aya tukufu za Qur'ani utakuta wema unapoufanya malipo ya Mungu huwa ziada kuliko wingi wa neema zako. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu wa kushinda wakarimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtoaji, hutoa kwa wingi sana, na bahari ya utoaji ya Mungu haipungui kabisa. Namna anavotoa Mungu kuwapa waja wake walimwengu wote hakupungui kabisa katika ruzuku zake ambazo zimebaki kwake kwa ajili ya kuandalia waja wake. Ndipo ukaona hata malipo tunaolipwa sote sisi kwa amali tunazozitenda. Wataka kuniambia kutenda kwako ni kwingi kushinda yale malipo, ama malipo ni mengi zaidi kuliko matendo, ama nsawa kulipwa kwako na kutenda kwako? Utaona ni tofauti kabisa. Tofauti iliyoko ni kuwa, angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya wema mmoja basi ana 10 mfano wake. Kwa maana ukifanya wema mmoja Mwenyezi Mungu hukulipa 10, tayari hapo hakusawaziki. Wewe umefanya wema mmoja tu Mungu akakulipa 10, tayari ni dalili ya kuwa unavolipwa ni kwingi zaidi kushinda hata unavotenda. Isitoshe, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, kisha Mwenyezi Mungu kasema wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye. Hii wallahu yudhaifu liman yasha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri na Mwenyezi Mungu kumzidisha amtakaye, humzidishia amtakaye ni pale pale 1 kwa 10 mpaka 1 kwa 700 ila adhafin kathira. Kwa hivyo unaweza kufanya wema mmoja Mwenyezi Mungu akakulipa thawabu 10, Ama wema mmoja Mwenyezi Mungu kakulipa 700, ila adhafin kathira, mpaka ziada nyingi sana anazozijua ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana unaweza kutenda ukalipwa hata zaidi ya 700, pengine ni tendo lako moja tu. Hii ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavotulipa ni maradufu kabisa kuliko vile tunavyotenda. Lidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa utoaji, na hapa akisema akifanya wema mmoja tutamlipa mara mbili, na akifanya uovu Mtume basi sisi tutamlipa maovu au tutamtesa mara mbili. Ni pahala pake kabisa. Lakini tukigeuza dira kwa wote, sote tukisimama kutenda amali, tunavolipwa ziada kuliko vile tunavyotenda. Chukua mfano mmoja. Sisi tunaambiwa ya kwamba mwenye kufanya amali ataingizwa peponi. Hata pana aya chungu mzima hazigongani hizi aya tukufu za Qur'ani, kana kusema innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, kwenye mwisho mwisho wa Suratul Kahf, hakika wale waloamini na wakafanya amali njema watakuwa na pepo hii Firdaus kuwa ndio mashukio yao. Angalia, kuipata Firdaus nuzula imekuja ni natija ya amali njema iliyofanywa na waloamini, kisha wakafuatisha imani yao kwa matendo mazuri. Lakini suala liko kwenye hadithi inayosema si kila mtu ambaye ataingia peponi kwa amali yake. Twaib, masahaba wakamwambia Rasulullah, hata wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hata mimi siingii peponi kwa amali yangu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anifinike kwa rehma zake. Kivipi? Kwa kuwa hata pepo wewe kuipata ni rehma za Mwenyezi Mungu. Amali tuliyoitenda, tunasema amali ni sababu tu ya kuwa Mungu akakwambia swali, ukaswali kwenye ule utuifu, Mwenyezi Mungu kakulipa kwa rehma zake, si kwa kuwa swala zako zimeweza kukomboa pepo ya Mwenyezi Mungu, wala hija yako imeweza kukomboa pepo ya Mwenyezi Mungu. Amali za walimwengu wote zikakusanywa tofauti tofauti, ili eti iwe thamani sawa na malipo ya mtu kupata pepo, hailingani, hailingani kabisa. Sio mchezo Sheikh, kwa sababu pepo ni maandalizi aliyoyaandaa mwenyewe Mwenyezi Mungu kuwaandalia waumini. Leo maandalizi yanayoandaliwa na mwanadamu tu, wewe mwenyewe wakubali ya kuwa hapa pahala mpa thamani sana, kwa hivyo na mambo yake yakawa ni ghali sana. Wewe ukipiga kikombe cha chai kwenye hoteli za kawaida tu waambiwa ni kikombe kimoja shilingi 10. Eti kikombe hiko hiko cha chai ukienda sehemu za mahoteli fulani wataambiwa kwamba kwa shilingi 50 ama 100. Ukiuliza chai hii ya shilingi 10 nilokunywa na ile chai ya shilingi 100 tofauti yake ni nini? Tofauti yake yote hurudi kwenye yale maeneo yenyewe jinsi yalivyoandaa. Pengine japokuwa chai yaweza ikawa hunuka moshi, lakini ukawambia pia lipia shilingi 100. Kwa nini? Kwa sababu ile mandhari ya pale pahala waambia kwamba kuwa ni ghali kabisa. Pengine kwenye hoteli kitanda shilingi 250 ama shilingi 300. Eti kuna hoteli fulani kitanda kimoja shilingi 2000 ama shilingi 3000. Kiambia kwa nini kitanda ni hiki hiki na usingizi si huo huo? Waambia kwamba kwa la, ukipima haya maeneo hapa sio pahala pa mchezo Sheikh. Ikawa mambo yake ni ghali na viji hoteli vya kusinangwa na wanadamu. Je, Jannatul Firdaus iloandawa na Mwenyezi Mungu, ilopambwa na Mwenyezi Mungu, ilowekwa kila namna ya starehe, wataka kunambia wewe ukitiliwa thamani ya kwamba kukaa kwako siku moja ni kwa kiwango kadhaa ndipo uweze kukaa? Nani angeweza kukaa? Ndipo Mwenyezi Mungu kuweka, nimeiandaa kwa waja wangu walowema, walokuwa watiifu, ni malipo na walipa tu kwa kule kuambia niliwaambia fanyeni, wakafanya.
Nikawakataza kwenye mambo fulani musifanye, wakakatalika, kawalipa jaza hiyo. Lakini mtu asijifakhiri kusema la, mimi kuipata pepo kwa sababu ya utiifu mkubwa nilokuwa nao, amali nyingi nilizokuwa nao. Amali zetu haziwezi kukomboa nini? Kukomboa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika, hii pia ni dalili ya kwamba tutendavyo sisi katika dunia na tunavolipwa ziada kabisa kushinda vile namna ambavyo sisi tunatenda. Ndipo na hapa kwenye wake za Mtume wakaambiwa, mkifanya maovu mutalipwa mara mbili, mutateswa mara mbili, mkifanya mema vile vile mutalipwa mara mbili. Kisha waatadna laha rizqan karima. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu ni mtoaji na Mwenyezi Mungu ni rahimu kweli kweli. Hukuamrisha kitu kidogo wewe kifanye, ikawa silsila ya malipo ni makubwa sana. Angalia, soma neno la Mwenyezi Mungu, angalia aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hapa akatoa amri mawili, enyi mulioamini, ittaqullaha, Mwenyezi Mungu ni amri ya kumcha Mungu, waqulu qawlan sadida, kisha museme maneno ambayo ni mazuri. Kumcha Mungu na kusema maneno mazuri ndiyo amri mbili zilizotoka katika aya hii tukufu ya Qur'ani. Lakini wewe hebu angalia natija zilizoko mbele kwa mwenye kusimama kwenye mambo mawili haya, ucha Mungu baada dhalika na kuzungumza maneno ambayo mazuri. Moja, yuslikum amalakum, atawachengezeni mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na kuwasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na kumtii Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu kufaulu kuliko kuzuri sana. Angalia hapa, zote hizi ni natija tu kwa mtu kusimama kuwa na ucha Mungu. Zote hizi ni natija tu kwa kusimama mtu kuwa maneno yake ni maneno mazuri. Lakini ukienda kufafanua kila kitu kikiweka pahala pake, mtu kusimama kucha Mungu akawa ana takwa Allah, ucha Mungu wenyewe umekusanya mambo mengi sana. Angalia watu wamekuja kutafsiri ucha Mungu, kila mmoja akaleta istilahi yake, lakini utakuta kila alotafsiri maana taqwa hatimaye amerudi kwa istilahi alotafsiri ucha Mungu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu aliposema attaqwa, ucha Mungu huwa alkhawfu min aljalili, ni mtu kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Taqwa ni mtu kuwa na hofu. Wal amalu bitanzili, na kutumia Qur'ani, kuitumia Qur'ani ni maamrisho yaliyomo ndani ya Qur'ani mtu kuyafuata, makatazo yaliyomo ndani ya Qur'ani mtu akajitenga nayo. Ali akaichia katika maana ya ucha Mungu, al-amalu bitanzil. Baada dhalika alqanaatu bilqalil, kukinai mtu kwa kichache, kichache ulichopewa na Mwenyezi Mungu uwe na kanaa. Zote zimeingia katika masala ya ucha Mungu. Uwe na kanaa kwa ulichokipata, ukipachacho kwa siku sema ndicho hiko hiko ambacho Mwenyezi Mungu ndicho alichonikadiria, basi ushukuru kwa hiko hiko. Ni maana ya ucha Mungu. Mwisho akasema alistidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya safari. Kujiandaa kwenyewe na siku ya safari ni safari gani, ya maandalizi gani? Safari yenyewe ni safari ya kuondoka katika dunia kwenda akhera, na kujiandaa kwenyewe ni kujiandaa kwa amalu saleh ambao yarudi kwenye hilo hilo la uchamungu lililotafsiriwa na Ali bin Abi Talib, kwa sababu aya nyingine sema watazawadu, jiandaeni kwa zawadi, inna khaira zadi taqwa, zawadi ambazo ni nzuri bora ni zawadi za uchamungu. Uchamungu huu wa mtu kuwa na hofu, wa mtu wa kuitumia Qur'ani, wa mtu kuwa na kanaa, wa mtu kujiandaa masaa 24 mtu uko chonjo, wakati wote naweza kuigura dunia na kuielekea akhera. Yote haya ni malipo yaliyozuka kwenye natija ya mtu kumcha Mungu, kisha maneno yake yakawa maneno mazuri. Twaib, kisha sharia nyingine, Qur'ani ikaendelea kutoa sharia kumpa mtume ikiwahusu wake zake, ikiwa sharia kwa wanawake wa dunia nzima, kwa kusema ya nisaa annabii, enyi wanawake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi hamukuwa sawa na yoyote katika wanawake. Kwa hivyo ina maana nyinyi wanawake wa dunia yetu tulionao hii si sawa na wanawake za mtume, lakini tu kwa sharti aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika hii Qur'ani.
Lastunna ka ahadi minan nisa, nyinyi hamulingani, si sawa na yoyote katika wanawake. Inittaqaitunna, tu munaposimama kumcha Mungu. Umeona la rudi pale pale kwenye kucha Mungu. Kwa hivyo ina maana lao wanawake wetu hawa wakasimama kwa ucha Mungu kisawasawa, wakawa wacha Mungu, wakasimama pale panapotakiwa kusimama na sharia, wakakosekana pale pahala ambapo sharia inawataka wao wakosekane pahala kama hapo. Mwenyezi Mungu awe atawapata wanawake wetu hawa kwenye lile aliloamrisha, kisha awe Mwenyezi Mungu atawakosa wanawake wetu pale pahala ambapo anapowakataza. Haki tayari mushapata daraja. Lao tukakisia ya kwamba mke wa Mtume, na haikuwa hivyo, atoke kwenye utiifu mwanamke katika wanawake wetu awe mtiifu hataki wao, atakuwa ni bora kuliko yeye, kwa kule kuwa Mwenyezi Mungu asema nyinyi wake za Mtume si sawa na mwanamke yoyote tu musimamapo kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika jumla masala kucha Mungu, angalia ikaja amri hii, ina maana hii ndiyo ucha Mungu kwa upande wa wanawake. Lakini hatusemi ni hili hili lililotajwa kwenye Suratul Ahzab kwamba eti ndiyo ucha Mungu kwa upande wenu, basi mengine yote itakuwa si ucha Mungu, mtu afanye atakavyo. Lakini ina maana kwamba kuwa hili ndilo funguo la maovu kwa upande wenu. Fala takhdha'na bilqaul, musilegeze legeze sana sauti wakati mnapozungumza. Ndipo hata sisi tukasema hata mwanamke hafai kuweko katika chombo cha habari, hafai mwanamke kabisa yeye kuweko katika vyombo vya habari. Kwa nini? Kwa sababu kwenye chombo cha habari wale mabosi wenyewe ile idhaa kufana mwanamke akiweko mpaka kwanza achie pozi pozi nyingi na kulegeza legeza sauti ili tu ile idhaa ipate kusikika. Kwa nini? Kwa sababu kwenye dunia yetu hii tulionao, mwanamke amefanywa nchambo cha kila pahala, ni advertise mwanamke kwa kila jambo. Angalia mtu akifungua maduka yake, hebu pelelezeni sana, kwetu Mombasa ni zaidi. Peleleza duka lolote lililofunguliwa, liwe la Muhindi, liwe la Mwarabu, liwe la Kikuyu, liwe la Njaluo, liwe la Mbajuni, liwe la Mboni, liwe la kabila yoyote, mtajiri yoyote, mdosi yoyote, akifungua biashara yake anataka warembo. Kwa nini kutaka warembo? Kwa sababu ina maana wale wanawake wataingiza pesa kwenye biashara hiyo, na biashara haikununuliwa kabisa, na tija ya pesa tu huingia, pengine mtu hata hana haja ya kununua, lakini mbidi tu pesa zitoe tu kwa kuwa amekwenda kusikizana bei na nani, na mwanamke. Ndipo ukaona mara nyingi mabarobaro na wazee wanatembea katika zile barabara kuu, wakipita katika viduka ambavyo warembo wengi tena kwa uniform moja, na matajiri wengine hupenda hayo, lazima washoneshe uniform moja, hakuna hijabu, kichwa wazi. Baada dhalik, ukipita hapo utaingia na huwa hutaki kununua chochote wewe, lakini eti uingie tu, huuliza bei, hiki bei yake kadhaa, bei yake ngapi, nini. Basi mwanamke atakuja atakulegezea sauti kadhaa kadhaa. Umetoka nyumbani na pesa kwa malengo fulani, lakini mara bei imekuja kusikizana, ukaona habari, mimi kama sinunue hutaniona kwamba kuwa ni mwanamume gani wameingia. Utatoa pesa za watu ulotumwa na mkeo kwenda kununulia vitu fulani, uende ukaziache kwenye duka la Muhindi, ukirudi nyumbani kwako itoe talaka. Hayo hupitika sana. Kwa nini? Umeliwazwa kwa maneno, umeliwazwa kwa maneno. Na mara nyingi sisi huifanya matajiri na hatuna chochote. Hatuoni mabarabarani wanaume wamebeba mafaili na wamepiga masuti na machai, na yale mafaili pengine makaratasi ya mtihani kutoka yeye husoma standard 1 mpaka kumaliza form 4, lakini akionekana na mrembo yote atasema una habari, huu pengine manager wa Jomo Kenyatta International Airport, anaweza kadhalika, una habari. Na ukiambiwa wewe ufanya kazi gani? Wewe ufanya kazi airport. Haki ya Mungu kwa sisi kupendaria, pengine umwambie naam, mimi nafanya kazi airport. Basi khalas, ulicho nacho mfukoni hapo utakitoa tu, hata kama ni cha bibi yako. Tabu huwa ni hiyo. Kwa hivyo wanawake wamewekwa katika maduka nkana vivutio hivi sasa. Kwa nini? Kwa sababu akukhalifiwa hii nahi, katazo Alilitoa Allah tabaraka wa taala kuambia wake za Mtume, fala takhdha'na bilqauli, musilegeze legeze sauti mnapozungumza. Kwa hivyo ina maana gani? Ina maana mwanamke atakawe chonjo sana hata katika kuzungumza. Zungumza lile linalokuhusu, hata kama amekuja ni ajnabi auliza chochote kwako kwa dharura isiyoepukika, mjibishe kulingamana na alivyouliza, mambo afanyeje yaishe. Aweza kuja dume kwenye nyumba amuulize mume ambao wewe ni mke, aulize fulani uko wapi, ni dharura hii. Amegonga mwanamume ni ajnabi yako na wewe ni mke, akwambie fulani uko wapi, nina haja naye. Qur'ani inavyotaka kwa mujibu wa aya hii ni kumwambia yuko hayuko, intaha masala kuisha. Yuko hayuko, masala imekwisha. Atakuja saa ngapi? Hakuniambia, ama ameniambia saa kadhaa, kuisha, aondoke aende zake. Lakini haitakiwi imegongwa fulani yuko hayuko, wewe sasa uanze darasa kamili. Ametoka ameenda msikitini, atarudi saa kadhaa. Je, utaenda urudi tena ama utasubiri? Manake atarudi hivyo hivyo. Ya nini yote tawili zote hizi? Ya nini sherehe nyingi zote hizo? Sasa pengine umtolee na kiti, aketi hapa umsubiri, tayari umemwingiza kwenye nyumba mwengine kinyume na idhini ya mume wako. Ndipo pale ambapo majumba mara nyingi huharibika kwa sababu ya huku kulegeza legeza sauti sana kwa mama zetu na banati zetu, kwa kuwakurubisha ambao si idhini ya mume kumkurubisha ambaye yeye hakukupa ruhusa hiyo. Na hata akikupa ruhusa, mwanamume hakurubishwi na mwanamke kwenye nyumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuziba ile milango yote ya fitna ya kuharibika majumba kwa sababu ya mtu kwenda kinyume na aya tukufu ya Qur'an. Wakaambiwa wake za Mtume, fala takhdha'na bilqawl, musilegeze legeze sauti wakati mnapozungumza. Kwa nini? Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, akawa na tamaa yule ambaye katika moyo wake ana ugonjwa, na ugonjwa wenyewe hapa bila shaka ni ugonjwa wa mahaba, alaysa kadhalik? Ina maana mwanamke akikulegezea legezea sauti, wewe huwa na tawili nyingi. Mbona ninapozungumza na yeye hunizungumzisha kwa kunilegezea sauti, pengine yule anipenda. Sasa tayari wewe hujipa tawili nyingi, hujipa tawili nyingi, mara sasa ukaanza majaribio. Kwa nini umeanza majaribio? Kwa sababu kwa mbali yule mwanamke amekufungulia mlango kwa kule kukulegezea sauti. Sasa siku ya pili wewe lazima utamjaribu. Ndipo ndugu zanguni, angalieni Mwenyezi Mungu ambaye ni ashari'u akikataza jambo, zile barabara zote za kukufikisha kwenye jambo huziziba. Akikukataza zina, kasema wala taqrabu. Kwa nini? Kwa sababu we huzini tu mpaka kwanza upitie katika zile mukaddimatu zina. Mukaddimatu ni ule uchangulizi. Utampa salamu mwanamke, na siku hizi kusalimiana wanaume na wanawake imekuwa desturi. Mwanamke salamu alaikum, mwanamume salamu alaikum. Kwa nini? Mpaka imekuwa hutukuliwa hii salamu alaikum pia ikawa ni chombo cha kuchongozeana, na hali ya kuwa hii ni sharia, ni moja kati ya maamkuzi mema ya Uislamu. Lakini wewe mpaka umuonapo mwanamke kumtiriri kwa salamu, kumtiriri kwa salamu, ni kwa kuwa umepata wewe tamaa wakati ulipozungumza na yeye kakulegezea sauti, basi ukamwambia ngoja kesho tamsalimia, kesho kutwa nimsalimie, siku nyingine nimsalimie, hivyo hivyo mpaka utamtia katika dira, hivyo hivyo mpaka utamweka kwenye ahadi, hivyo hivyo mpaka mtaenda faragha, hivyo hivyo mpaka mtafanya tendo la nini? La zina. Utaona hizi zote ni katika mukaddimatu zina ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakataza tu, imetokea ila yake kupitia kwa sauti tu ya mwanamke. Fala takhdha'na bilqawl, musilegeze legeze sauti mnapozungumza. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akawa na tamaa yule ambaye katika moyo wake ana ugonjwa. Kisha Mwenyezi Mungu asema qulna qawlan ma'rufa, semeni maneno mazuri ya kimsingi. Kwa maana mwanamke awe mkali kweli kweli kwa ajnabi, qulna qawlan ma'rufa, yuko yuko, hayuko hayuko, atakuja saa kadhaa, atakuja saa kadhaa, harudi harudi, kwisha, funga mlango narudi ndani. Lakini hakuna tawili ndefu na maneno marefu kwenye dunia ambao wanaume hutafuta nafasi tu kwa mwanamke, akiona tu ishara fulani Tayari atatafuta kila mbinu mpaka ahakikishe lengo la ushetani limepitika. Na yote hayo itakuwa alofungua mlango ni mwanamke, kwa kule kuambiwa usilegeze sauti, yeye akalegeza sauti. Kisha kitu kingine Mwenyezi Mungu kawaambia wake za Mtume, ikiwa sharia kwenu, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Asli ya mwanamke ni kukaa nyumbani, usisikie japokuwa hivi sasa mafatwa na matawili mengi, mwanamke ni hivi, mwanamke nde huku, mwanamke nde huku. Ikiwa ni dharura zisizoepukika khalas, lakini hata kama dharura zimemruhusu mwanamke kutoka kwenda kwenye kufanya kazi pahala popote, adabu ya kisheria lazima iweko, mavazi ya kisheria lazima yaweko, na kazi yoyote yenye mshahara wowote mzuri aloipata mwanamke kwa mujibu wa kisomo chake lazima achunge sharia. Ikiwa hawezi kuchunga sharia, kuwata kufanya hiyo kazi ni aula, tena ni aula kabisa, akae nyumbani na madigrii yake, amalizikie jikoni huko kwa kupika na kwa kulea watoto. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi sisi kufungua mlango, anaenda kashike kazi. Lakini kwenye sharia yenyewe, kwa ile kazi ya kuruhusu kulingamana na kisomo chako, lakini ni lazima wewe uvae vijiskati, ni lazima wewe uvalie mavazi ambao ni ya kipuzipuzi kama haya ambao tunayaona. Hatukwambii shika kazi kwa sababu ya kisomo chako, tunakwambia kaa nyumbani. Kwa hivyo khiari yako mwenyewe. Ukikaa nyumbani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa baraka, akupe badala ambao ni mzuri kwa kule kutaka kuitekeleza sharia ya Mwenyezi Mungu. La utaenda umefuata elimu yako kwa ajili ya kuivunda dini yako na kuivunda sharia yako, na ndiyo yanayopitika katika dunia yetu kama hii. Asli mwanamke ni kukaa nyumbani, waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, musijipambe pambe na kujirembesha rembesha na kuzunguka zunguka ovyo kama walivyokuwa wakijipamba pamba wale wanawake wa kijahilia wa kwanza. Walikuwa wakijirembesha tu, humtambui aliyeolewa, humtambui ambaye hajaolewa, humtambui mke mkuu ni upi, humtambui msichana ni upi. Ni wakati wetu mambo yalivyochefuka, banati wanasoma maskuli, lakini wakitoka hutoka kikamilifu na vifaa vyao vya kujipamba kweli kweli. Haki utamkuta binti huko barabarani amejichonga rangi ya mdomo, amejifukiza, amejichonga kwa kila namna, mpaka wewe ukamwona pengine huyu ameolewa na mpaka leo husoma na hajaolewa, pengine ni msichana tu wa miaka 16 ama miaka 18. Qur'ani tukufu ikakataza mambo kama, lakini suala ni kuwa binti huyu alipotoka nyumbani kwa kujirembesha kisampulio, mamake hakumuona, baba hakumuona. Ikiwa alimuona alichukua hatua gani? Tuyavundao majumba ni sisi wenyewe wazazi. Kumbuka Qur'ani inakwambia mwanamke, kaa nyumbani kwako, usijichongechonge na kujipamba pamba na kuzunguka zunguka kama walivyokuwa wanawake wa kijahilia ya kwanza wa kwanza. Na litakiwalo kwenu, waaqimna salata, simamisheni swala. Ni wanawake wangapi wako majumbani hawaswali na waume ni Waislamu? Elewa ya kwamba msimamo wetu kwenye suala la kuwata swala, hatumtii kwenye Uislamu yoyote mwenye kuwata swala. Mwenye kuwata swala sisi tunasema ni kafiri murtad, alotoka katika boma la Uislamu, asofaa kuoshwa wala kuswaliwa wala kukafaniwa wala kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Bas, hii ndiyo hukumu ya mwenye kuwata swala. Kwa nini? Ili mwenye kuisikia hukumu kama hii, kama ni mwanamume aingie msikitini aswali, na kama ni mwanamke nyumbani kwake aweke mswala wake, awe anaswali yeye na watoto wake. Lakini ati kubaki majumbani wanawake wa Kiislamu lakini hagusi mswala, kisha ataka kuswaliwa siku atakaokufa, au hagusi mswala mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tamuona ati uswali. Ikitoka Ramadhani, Mungu khalas, hakuna tena kwenye miezi mingine. Mwenye kuwata swala ni kafir bila shaka. Na wanawake kwa amri ya Allah tabaraka wa taala inawaambia wa aqimna salata, simamisheni swala. Na waambiwa ikiwa mume ni Muislamu huswali, mke haswali, atakiwa mume ampe nasaha yule mke. Ikiwa aendelea kuacha swala, amtilie watu wa kwenda kuzungumza na yeye katika wale watu ambao pengine waweza kusikizana. Akirudi katika twaa fabiha wa neema. Asiporudi, mwanamume atafanya mbinu nyingine Ya kumtiatia adabu, hata kama nkumgura katika kitanda chake. Ikiwa harudi katika twaa, anaweza hata vile vile kumpiga kipigo ambacho si cha kumuumiza, akijiepusha na kumpiga uso uso. Pia sharia hiyo iko. Ikiwa bado tu hasali, hakuna namna ya mume huyu kubaki na huyu mwanamke. Toa talaka, muachilie mbali, akae na ukafiri wake na kuacha swala, na wewe ndo ukatafute mrembo mwingine mzuri wa kuswali vipindi vitano. Tena fanya bidii siku ile siku unaomwacha, siku ya pili uwe mwingine mwenye kuswali, ili azidi kuona utungu, afanye adabu, kwa sababu yeye ndiye nafasi hii aloitupa kwa sababu ya ukafiri wa kuata swala. Wanawake kama kutukuliwa mbinu kama hizi, haki wangeliingia katika toa. Lakini sasa kwa kuwa hatuna sauti, mume ataswali khamsu salawat, mke haswali. Na kumbuka ya kuwa mwatuma dhuria, na mke mara nyingi ndio uko na watoto. Wewe uko zako kwenda kupiga vishindo kutaka kuisawazisha nyumba yako kiruzuku. Mke